Kwa mujibu ya utafiti iliyotolewa na serikali, jumla ya visa asilimia 92 vya dhuluma za kijinsia viliripotiwa kutendeka kati ya Januari na Juni mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia ya 2019. Visa hivyo vikionekana kukithiri zaidi katika kaunti ya Nairobi, Kakamega, Kisumu, Nakuru na Kiambu. Takwimu hizi ni kulingana na Waziri wa Utumishi wa Umma, Vijana na Jinsia, Profesa Margaret Kobia.
GBV cases recorded between January and June 2020 had increased by 92% compared with the previous year 2019.
Jina langu ni Edwin Ochali na hii ni makala ya Baragumu la Jinsia. Waathiriwa wa dhuluma za kijinsia hupitia machungu na changamoto chungu nzima kisiri, na mara nyingi wanaoathirika sana na vitendo hivi ni wanawake na wasichana wanaopitia majeraha, tatizo ya kisaikolojia pamoja na maradhi ya zinaa. Isitoshe, ndoa nyingi zilizokuwa imara pia huvunjika, familia nyingi kusambaratika, huleta msongo wa mawazo na hatari zaidi huleta maafa. Frida ni baadhi ya walioathirika pakubwa na dhuluma hizi za kijinsia ambazo zinaonekana kuongezeka wakati taifa hili likikabiliwa na janga la virusi hatari vya korona.
Kwa maisha ya ndoa sahii niko na miaka 10, lakini maisha haikuwa nzuri, ilikuwa ya mateso tu. Sasa niliamua kutoka kwa mume wangu kwa sababu mateso yalikuwa ananitesa. Alikuwa ananiacha kwa nyumba bila chochote na niko na watoto watatu, nateseka na hangaika tu nje kutafuta kibarua ndogo ndogo ya kufua nguo, lakini ikanichosha. Sasa hii nimeenda kwa nyumba nyingine, nilibeba kila kitu kwa hiyo nyumba yake na nikaenda nikaanza life.
Ujumbe wake nzito ni kwa wanaume wanaotekeleza tendo kama hizi kuweza kuwathamini wake wao na kuwaonyesha upendo. Kulingana naye ni kwamba huwa ni vigumu wanapojipata kwa visa kama hivi kuripoti kwa kuhofia kuteswa zaidi watakapogundulika kufanya hivyo. Aidha, Bi Frida anasema kwamba wale wanaopata ujasiri ya kuripoti visa hivyo huvunjwa moyo pale wanapowaona wahusika hao hao wakiachwa huru baada ya siku chache.
Sijaripoti kwa sababu naona ni aibu. Naogopa kuenda huko, ukienda huko kila mtu anajua shida zako. Hiyo pia naona ni aibu. Wenye walienda kuripoti unapata anaweza fungwa, anaachiliwa kwa siku kadhaa, hata upati haki kabisa.
Mke na mume wanapozozana na kuvurugana, watoto haswa wasichana hujipata katika njia panda, kwani wengi wao hulazimika kwa ndoa za mapema, jambo ambalo wafanya wengi wao kuacha shule wakiwa hawana mbele wala nyuma.
Life was so hard, could not even meet our basic needs. So I saw that it was so hard to me and I decided to get married at the age of 16 because the life was so hard to me.
I never knew anybody. Nikatoka hapo, I ended up to street. Nikakaa as a street child kwa miaka 3 hivi.
Regina Asmi ni mwanaharakati anayetetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Isiolo.
Lazima tuangalie haki yetu kama wamama, tuangalie haki yetu kama ya watoto, tuangalie haki yetu kwa watu ambao lazima ichunguzwe vizuri na iangaliwe kwa undani.
Bi Regina anasema kwamba inapofika wakati wa kutetea haki za kibinadamu hawazingatii kabila wala tabaka, kwani haki ni haki na lazima ilindwe kivyovyote vile ili amani ya kudumu izidi kuwepo.
Sisi tu tumejiform tusaidie jamii, tufuatilie haki ya wasichana, ya wamama, community mzima tupate kuwa katika hali inayofaa na katika umoja. Hatuchagui kabila, hatuchagui tabaka, hatuchagui yeyote yule. Na bado sisi Isiolo Voice of Women tumejaribu kuunganisha watu wote.
Dhuluma za kijinsia huwa na pigo hasi kwa waathiriwa. Hii ni kulingana na mtaalamu wa masuala ya kijinsia kaunti ya Isiolo, Bitume Wako.
Gender based violence has a lot of negative impact. Hiyo kitu inaweza lete madhara kama kuua mtu, person hana low self esteem, ile sasa hata ujitambui kama wewe ungefaa kuishi, and then there's of course death, alafu unakosa kazi, unakuwa person with disability. All those forms are individual, at individual level. That's the effect of GBV. Family inavunjika, poverty, umaskini inaingia, utafuti because wewe sasa hakuna hata hauna nguvu, lack of trust.
Kulingana na Bitume, dhuluma za kijinsia huathiri sana jinsia ya kike.
From From the beginning, gender-based violence is rampant among girls and women. Ndio maana hata serikali inataka, wanasema tunachukua sides, sio kuchukua sides. Vile wamama waliumia na hii gender-based violence tangu mwanzo.
Dhulma hizi za kijinsia huhusisha nini? Bitume anafafanua zaidi aina hizi za dhulma za kijinsia na namna inavyochangia kuathiri muhusika.
Kuna watu wanatendea unyama watoto wadogo. Kuna incest, ile family ya karibu ile unaweza amini na mtoto yako anageukia hii mtoto. Ndio maana hata teenage pregnancy iko juu because hawa watoto si watu wa mbali anawafanyia hawa, ukichunguza ni watu wa karibu, baba, uncle, sijui auntie nini, hawa ndio wanadhulumu sana sana watoto.
Vitendo kama hizi za kuwanyanyasa na kudhulumiwa zinapotokea, familia nyingi zinapovurugana kwa msingi ya kudhulumiwa na wapendwa wao, waathiriwa wakikosa matumaini. Je, suluhisho ni lipi?
Tunapiga ripoti kwa polisi. Kuna gender desk hapo kwa polisi, na hiyo gender desk inakuwa well man. Ninajua kila siku napitia because cases zinaripotiwa huko. Alafu tuna namba 1195. Hii 1195 it's also a hotline, toll free number.
Kama ilivyo kwa kaunti zilizotajwa hapo awali, kaunti ya Isiolo vilevile haijasazwa, kwani visa hivi pia vimeripotiwa kuongezeka. Ni vyema idara mbalimbali za serikali kushirikiana na mashirika za kijamii ili kuungana pamoja na kuhakikisha kuwa wanaoathirika na visa hivi wanapata haki na wanaotenda vitendo hivi vya kiuhayawani wanachukuliwa hatua za kisheria. Kufikia hapo sina budi kukunja jamvi la makala haya ya Baragumu la Jinsia, bila kusahau kuwashukuru wote waliofanikisha upishi wake pamoja nami, akiwemo muhariri mkuu Yaro Ibrahim. Edwin Ochali, makala ya Baragumu la Jinsia.